Katika YouTube channel yangu, kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwa alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike kwenye dere gumba, usisahau kucomment chini na kushika alama ya kengele ili ninapopost unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Leo nimekuja na mada nyingine inahusu jinsi ya kumvuta, kumrudisha mwanamume aliyokuacha, pia kufanya mwanamume akupe pesa, pia kuombea madeni. Yaani kila jambo ambalo unalitaka wewe utalifanya kwa kutumia vifaa hivi nilivyokuwa navyo. Tafuta chumvi ya mawe, hakikisha chumvi ya mawe yako inakuwa ni chumvi ya mawe kabisa kama hii ya kwangu unavyoiona. Tafuta kitunguu maji, tafuta pini au sindano. Jinsi ya kufanya, jinsi ya kutumia. Kwanza kabisa, kama unataka kumuita mpenzi wako, kama kuna mtu unamdai, kama unataka kama mambo yako vizuri, chukua kitunguu chako maji kama hiki na uandike jina lake kuanzia juu kuja chini. Mfano jina lake anaitwa labda Hauna. Unaandika kama hivi. Unavyoandika, unaandika labda Hauna, jina la baba yake na jina la mama yake kwa hapa chini. Kama hujui jina la mama yake, unaandika jina lake, la mama yake na la ukoo wake, unaandika kwa hapa chini kabisa. Ukimaliza hapo sasa, chukua kiganja kimoja cha chumvi ya mawe, hakikisha imefika kiganja kimoja. Hiki ni kiganja kimoja cha chumvi ya mawe, na ushike katika mkono wako wa kulia, sio mkono wa kushoto, mkono wa kulia ushike. Ukishamaliza hapo sasa,
Chumvi katika moto wako, yani unaweka katika moto huo, lakini hakikisha jiko lako liwe jiko la mkaa. Kama hauna jiko la mkaa, tumia kitezo au kitu kingine. Na wale ambao mnatumia jiko la gesi au jiko la umeme, nitakuelekeza jinsi gani ya kutumia nikisha mwisho wa video hii. Kwa hiyo sasa ukishafanya hivi tayari ushapata hivi, ushamimina chumvi yako katika jiko lako, labda hivi umemimina yote hapo kwenye jiko. Unachukua kitunguu chako maji hiki hapa, unakisimamisha kama hivi nilivyokisimamisha cha kwangu katika moto wako. Alafu kisha kisimamisha, unasema labda unamuita fulani amekuacha, unaanza kusema labda fulani fulani na kuita kokote uliko, urudi kwangu mimi, uje unipigie simu, hata kama nimekukera basi usahau na urudi kwangu mimi na unipigie simu sasa hivi. Hata kama simu haupigi, unipigie na uombe msamaha kwa kile ulichonifanyia. Usiku huu usilale. Kama kitunguu hiki kitakapokuwa kinaumia katika moto, basi na wewe uumie hivyo hivyo, unitafute mimi na unipigie simu mimi. Ukimaliza hapo, unachukua kitunguu chako maji unakiweka kwenye jiko lako. Ukiwa unakiweka sasa, unakiweka hivi. Umeona hivi nilivyokiweka mimi cha kwangu? Hivi unakisimamisha hivi. Sasa kikiwa kimesimama hivi, kikiwa kinaendelea kunini, unakisimamisha kabisa hivi. Kwa majiko ya mkaa inafaa, kwenye kitezo inafaa. Ukishakisimamisha hivi, kinaendelea kuungua, wewe huku unaendelea kuongea. Unaongea kila kitu, yani kama kuna vitu ambavyo ulivisahau kuongea mara ya kwanza, basi hapo unaviongea kabisa. Unaongea kila kitu ambacho unakitaka. Kama unataka kumrudisha mwanamume, unaongea kuhusu kumrudisha mwanamume na mtaje jina lake mara tatu. Kama unamdai mtu, unataka kulipa deni lako, unamshtua sasa akulipe deni lako. Kama kajisaulisha, basi asikae kwa amani, akulipe deni lako. Atafute hela akulipe deni lako. Unaweka hivi. Kama unataka kuomba pesa, akupe pesa pia mume wako unaishi naye, unachukua kitunguu chako maji kama hiki cha kwangu, unakiweka kwenye moto, lakini kikiwa kinaungua unasema kabisa unipe pesa. Yani leo hii usitoke bila kunipa pesa. Ukimaliza hapo sasa, kikishamalizika kitunguu kikishaisha sasa ile, si kitabaki nini? Kitakuwa ni jivu kabisa. Chukua ule moto wako ambao unautumia, endelea kuupikia kitu unachotaka kupikia, usiuzime na maji, endelea kuchanganya kuchanganya mpaka pale utakapoisha kabisa. Kama unatumia kitezo pia usizime na maji, kiache kizimike chenyewe. Ukizima na maji unakuwa umezima kila kitu. Kwa hiyo hiyo itakusaidia wewe. Fanya kwa muda wa siku 3, yani fanya asubuhi, fanya jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni, au kwa muda wa wiki Moja. Wale ambao mnatumia majiko ya gesi, kwa majiko ya umeme, mnatumia kitunguu peke yake, hautumii chumvi. Unakiweka tu kama hivi. Cha kwangu hapa nilivyokiweka, na wewe unakiweka tu hivi, basi unakiacha kinaungua zake, basi mambo yanaendelea. Ila kama unatumia jiko la mkaa, tumia chumvi ili kuendelea kumlipua. Kwa hiyo itakusaidia sana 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 sana. Tumia asubuhi, tumia jioni kwa muda wa siku 3 mpaka kwa muda wa siku 7. Nawapenda sana. Tutaonana video inayokuja.